Moja kwa moja tunakwenda kuzungumza joto la kuelekea mchezo mkubwa ama kuelekea sikukuu ya mpira Afrika Mashariki na Kati, mchezo mkubwa zaidi, dabi ya Kariakoo ama dabi ya Dar es Salaam, dabi ya taifa kati ya Simba mwenyeji dhidi ya klabu ya Young Africans. Kwa utaalamu wako wewe, daktari, nataka uzungumze namna ambavyo unautazama picha ya mchezo huu tarehe 8 utakavyokuwa, lakini tukianza na wasifu wako kwanza, kwa ufupi utakutambua.
Well, sijui kama nahitaji kujitambulisha sana, lakini mimi naitwa Dr. Jonas Tiboroha, ni mhadhiri hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika idara ya elimu kwa michezo na sayansi ya michezo, au Kiingereza tunaita Physical Education and Sport Sciences. Nimekuwa hapa actually toka mwaka 2005 kama mhadhiri msaidizi, baadaye nikapanda baada ya masomo na kuwa mhadhiri mpaka sasa. Na binafsi nimekuwa ni mtaalamu na utaalamu wangu sana huko kwenye mpira wa miguu, kwa sababu nimekuwa nikifanya tafiti kwenye mpira wa miguu tangu degree yangu ya pili. Hapo nilijaribu kuangalia vipimo vya utimamu ambavyo ni muhimu katika kupata matokeo kwenye mpira wa miguu, na nilifanya andiko la kufananisha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Norway. Na andiko lilitoka mwaka 2004 kule Norway nikomaliza. Kopi yake inapatikana kwenye library hapa. Baadaye mwaka 2016 nilihitimu degree yangu ya tatu, ambapo niliandika kuhusu elimu ya walimu wa mpira nchini Tanzania, changamoto zake na nini kifanyike ili kuweza kuifanya ikawa elimu ya maana. Kwa hiyo utafiti wangu sana umekuwa kwenye mpira wa miguu, hususan kwenye component tunaita coach education. Sawa. Lakini kimsingi mimi nimebobea sana kwenye mambo ya mbinu za ufundishaji wa mpira, kwa maana ya training methods na game. Kwa maana hiyo ukitaka kuongea mpira tunaweza tukaongea, japokuwa baadaye nijiingiza sana kwenye taaluma ya management ya sport, kwa baada ya kuwa nimesoma tu kivyangu kwa kupitia mbinu nyingine mnaita watu e-learning, sawa, na kupata masters ya shahada yangu nyingine ya pili ya sports management kutoka University of Victoria, Australia, na nilipata mwaka 2013 wakati nikiwa nafanya PhD. Kwa hiyo unapoongea pia mambo ya utawala wa michezo unaweza ukaongea na mimi pia at least katika level hiyo, na najaribu kuandika andika vitu kuhusu eneo hilo pia ili tuweze kubadilisha michezo yetu nchini.
Hapo ni kwa ufupi tu, ukiweza kuingia kwenye Google utaona vitu vingi vinavyozungumzia Dr. Jonas Tiboroha ni nani. Tunakwenda moja kwa moja, tuna mchezo sasa Jumamosi tarehe 8 saa 11 za jioni katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke. Simba mwenyeji dhidi ya Young Africans. Kwako huu mchezo unautazama uko katika hali gani kiutaalamu kidogo?
Kiutaalamu nauangalia katika sehemu mbili. Kwanza naiangalia kama dabi. Dabi mara nyingi matokeo yake huwa hayaeleweki. Unaweza kukuta kaka akapigwa na mtoto na mtoto akapigwa na mkubwa. Sasa inategemea nani atakuwa amejiandaa vizuri kwenye dabi na unakujaje kucheza hiyo dabi. Na nasema hii ni dabi kwa sababu ukiangalia upande wa pili, kama ukiiacha dabi kama dabi, ukiangalia upande wa pili hii ni timu mbili zinazokutana ambazo zikiwa ni tofauti sana. Kwamba ni timu moja yenye uwezo mkubwa sana sasa hivi ambayo imekaa pamoja kwa muda mrefu, lakini pia imejitahidi kutumia uwezo wake na akili yake kujenga sehemu jinsi, kujijenga jinsi ilivyo sasa hivi. Na sio siri ni timu inayofanya vizuri si ndani tu ya ligi lakini hata nje ya nchi. Kwa hiyo kimsingi tunaenda kuona timu moja ambayo ni kubwa sana kimchezo against timu ambayo inafeli kimchezo. Sasa matokeo kama unapokutanisha timu mbili kama hizo, Watu wengi sana wanakuja na matokeo mkononi wakiwa wanajua kwamba timu fulani inaenda kushinda. Hata mimi ukiondoa neno dabi, na naweza nikasema kwamba ningeweza nikaweka hela yangu kwa Simba kushinda mechi ya kesho, ya kesho kutwa, siku ya Jumamosi, tena kwa kiwango kizuri tu cha magoli, kwa sababu unaangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na wachezaji wa akiba, unaangalia uchezaji wa timu kama timu, kwa maana collectivity ya timu ukilinganisha na Yanga, uwezo wa wachezaji mmoja mmoja na uchezaji wa kitimu ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana tunaweza tukaona hata, unajua bahati mbaya sana mimi nafundisha somo ambalo linahusu mambo ya game analysis and biomechanics. Sasa mle ndani kuna sehemu tunaita game analysis. Game analysis ni elimu moja ambayo tunaitumia sana, ambayo unaweza kutumia matukio na namba zake kiwanjani za matukio ukaweza kujua na kupredict matokeo yanaweza yakatokea. Kwa ukijaribu kuanalyze timu mbili zinavyocheza, uwezo wa kucheza mpira, completion ya matukio kama kufunga, pasi na vitu kama hivyo. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, individual na group execution, unaona kabisa unaifavor Simba kwa zaidi ya 80% kushinda mechi ya Jumamosi, na unaifavor Simba kushinda kwa zaidi ya goli moja, amini hata goli tatu na kuendelea. Lakini ukiangalia upande mwingine wa timu ya Yanga ambayo kwa muda mrefu sana imekuwa ikistruggle, imekuwa haichezi vizuri kama timu, lakini mchezaji mmoja mmoja pia unaona kuna tatizo kubwa, na ndio maana hata ushindi wake kwa muda mrefu sana umekuwa hauzidi goli moja. Ni juzi tu nimeona wameweza kushinda goli tatu against Gwambina, lakini hata vile walijapokuwa walishinda zile goli tatu, bado unaona sio ile level ambayo ungetegemea kuiona kutokana na investment ambayo klabu imeweka. Yes, of course klabu iko in transition na ni mambo mengi ambayo yanatakiwa kufanyika ili waweze kurudi walivyokuwa. Kwa hiyo kipimo cha mechi ya Jumamosi sio kipimo kizuri sana kwa kuiangalia uwezo wa klabu kama ya timu kama Yanga, kwa sababu it's a team in transition. Lakini ni mechi ya kuipima Simba uwezo wake uko namna gani, hasa kuelekea mashindano ambayo wameingia level ya robo finali, na sasa hivi wanaweza wakatutoa kimasomaso kama wakiendelea na design yao ambayo wamekuwa nayo katika mechi za nyuma, basi tunaweza kukuta timu inaingia nusu finali, hatimaye finali, wakarudia historia yao mwaka 93 ambapo waliingia kwenye kombe la CAF finali. Lakini basically mechi ya Jumamosi mimi naweza nikaisema hivyo. Nampa Simba kushinda mechi kitaalamu.
Kitaalamu umempa nafasi Simba kutokana na uchambuzi kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa grupu na vitu vinginevyo. Nataka tuone kwenye level ya utawala, level ya uongozi sasa. Yanga na Simba, hili eneo ukiwatazama Yanga wana struggle. Wana struggle maeneo gani hasa kwenye upande wa uongozi? Nini wafanye kwenye sehemu ya uongozi ili angalau Yanga na yenyewe isogee hatua kadhaa kuelekea ambako Simba alipo?
Mimi ukiniuliza kwa mambo ya uongozi, naweza nikakwambia hata Simba japokuwa inafanya vizuri, sio uongozi. Simba inaweza ikawa inafanya vizuri kwa sababu ya investment iliyokuwa imewekwa pale. Lakini ukiniambia uongozi, bado kuna shida kidogo. Watu wanaweza wasinielewe ninachokisema sasa hivi, lakini baadaye watakuja kunielewa, kwa sababu organization development ni kitu kimoja, especially kwenye club level, ni kitu ambacho sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Kinatakiwa kiangalie mambo mengi ili uweze kuwa na uweze kukuza taasisi ambayo itakuwa na maendeleo endelevu, sustainable development, sio iweze kuwa na maendeleo endelevu, kwa sababu kinachokiona mimi hakinishangazi. Ni kama miaka ya nyuma tu ambayo tumekuwa tukiona timu fulani mtu mara anakuja anawekeza, inakaa vizuri kwa miaka miwili mitatu, baadaye inarudi tena chini. Kwa sababu gani? Kwa sababu mifumo iliyowekwa sio mifumo ya ukweli. Ni mifumo ambayo ni rubber stamp, mifumo ambayo sidhani kama ina depict reality inayotakiwa kuwepo. Sio, unanielewa?
Ndio maana nadhani unasikia kinachoendelea kwenye vilabu vyetu, hakuna calmness. Young Africans imefanya uchaguzi miaka miwili iliyopita, lakini huhitaji kuambiwa kwamba ni kama hakuna leadership pale, kwa sababu uongozi uliopo hatuuoni kama unafanya majukumu yake. Majukumu tunaona yamechukuliwa au yamekasimiwa na sponsor, na mtu unaweza kaelewa kwa nini mtu aweke hela yake katika mikono ya taasisi ambayo haielewi inachokifanya. Kwa hiyo, hiyo ndio tatizo lililopo Young Africans. Lakini wana sponsors ambao nafikiri wamejitoa kuwasaidia, kwa sababu naelewa kwamba wao kwenye majadiliano ya mchakato mpya ambao wanatumia kampuni ya La Liga kuhakikisha kwamba inawatengenezea mchakato mfumo ambao nafikiri tunategemea tuone mfumo mmoja mpya sana, kwa sababu kwa mifumo inayojulikana nadhani hata Watanzania wangeweza kufanya, lakini wenzetu wameamua kwenda La Liga. Kwa hiyo tunasubiri tuone mfumo mpya sana ambao utakuja kuifanya Yanga iwe vizuri. Kwa upande wa Yanga, mifumo ingekuwepo na sponsors waliopo, nafikiri wangeweza kuwa katika level ya competition na Simba. Lakini kwa bahati mbaya sana, kwanza mabadiliko yamechukua muda mrefu sana, kwa sababu tunavyoongea sasa nadhani ni zaidi ya mwaka mmoja na nusu wanaongelea mambo ya mabadiliko. Na kwangu mimi naona hiyo peke yake ni problem. Nadhani kuna sehemu fulani, kuna kitu fulani kinafelisha. Na kama hicho kitu kipo, basi nadhani ni wakati wakae chini wajiulize wanataka kwenda wapi, na wanataka kwenda namna gani, na watu gani. Sababu hilo ndio swala muhimu sana kwenye kama unataka kujenga taasisi. Lazima ujiulize unataka kwenda wapi, unakwenda namna gani, na ni nani atakaye kufikisha pale. Kwa sababu kwa kufanya hivyo mambo kama ya rasilimali na nini na nini yatakuja ndani yake. Kwa sababu tayari unakuwa umeshajiuliza maswali matatu muhimu kwamba where do I want to go, how do I go there, and with whom am I going there. Sasa namna hiyo sioni kama kuna near future ambayo naweza nikaona timu inabadilika au club.